إلهي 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 وخلاقي.
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu khairul khalqi ajma'in. Kunu ibadallahi ikhwana wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tukiwa katika vikao vyetu vya miale ya nuru njema, katika kikao chetu cha tano kwenye siku ya tano ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, tuko kwenye mazungumzo ikhlasuka fi Ramadhana wattibauka fi Ramadhan, ikhlasi yako katika Ramadhani na kufuata kwako katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hivyo hapa pana mawili, al-ikhlasu wal-ittiba'u. Kwa kuwa tuko kwenye mwezi wa maombi kukithiri, nimependelea sana leo katika kikao chetu cha tano, baada ya kuangazia tuko kwenye mazungumzo ya al-ikhlasu wal-ittiba'u, kwa maana ikhlasuka fi Ramadhana wattiba'uka fi Ramadhan, nianze kwa kumwomba Ilahi, Allahumma barik lana fi Ramadhana wa taqabbal husna istiqbalina lahu wa a'inna ala siyamihi wa qiyamihi waj'alna fihi min al-atqiyai al-anqiyai al-utaqai min an-nar. Amina ya Rabb. Allahumma faqihna fi dinina wa'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna 'ilman ya Rabb. Amina ya Rabbil alamin. Allahumma ahsin qiyamana bayna yadayka fi dunya lihusni qiyamina yawma al-'ardi 'alayka fil akhirah wa ajirna min khizyi dunya wa adhabil akhirah ya rabbal alamin. Allahumma amin. Allahumma ij'al a'malana kullaha salihah waj'alha laka khalisa wa la taj'al li ahadin min al-khalqi fiha shay'a wa a'inna ala siyamin wa qiyami shahrina imanan wa ihtisaba. Allahumma amin. Allahumma arzuqna hubbaka wa hubba man yuhibbuka wa hubba al-amali alladhi yuqarribuna ila hubbika waj'al ittiba'ana li rasulika dalila sidqin ala hubbika ya rabbal alamin. Allahumma amin, amin, amin. Ikhlasi yako katika Ramadhani na kufuata kwako katika Ramadhani lajulikana kupitia kwa dini yetu ya kuwa lolote utakalolifanya na lolote unalolifanya, fala budda kwa yule mwenye kufanya an yakuna qaiman ala al-ikhlasi wal-ittiba', au amesimama kwa ikhlasi na kwa kufuata. Alifanyalo lipate ikhlasi kwake na lipate kuwa ni lina ufuasi utakiwavo, kufuata kutakiwavo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, ambaye ameumba mauti na uhai ili awaonje nyinyi, awafanyie nyinyi mtihani, nani katika nyinyi atakayefanya amali mzuri zaidi. Wa huwa al-azizul ghafur, naye Mwenyezi Mungu ni mwenye nguvu, mwenye kusamehe.
Ni aya ya pili katika Suratul Mulk. Fudhail ibn Iyadh katika maana ya ayyukum ahsanu amala, hii ahsanu amala ay akhlasuhu wa aswabuhu, ile ambayo ina ikhlasi zaidi na ambayo ni sawa zaidi. Fudhail aendelea kusema fa innal amala idha kana khalisan wa lam yakun sawaban lam yuqbal. Amali ikiwa idha kana khalisan, ikiwa ni amali umeitenda khalisan lillah, wa lam yakun sawaban, lakini ikawa si sawa, hukuifanya kwa ndia za sawa, lam yuqbal, amali hiyo haikubaliwi. Wa idha kana sawaban, na ile amali ikiwa sawa, umeifanya kwa ndia za sawa, walam yakun khalisan, lakini hukufanya kwa ikhlas, lam yuqbal, pia hii amali haikubaliwi. Ili ikubaliwe, hatta yakuna khalisan sawaban, mpaka iwe ile amali unaifanya ni khalisan, umeifanya kwa ikhlasi, sawaban, tena umeifanya kwa usawa itakiwavyo kufanywa. Wal khalisu, haya ni maneno na mnukuu Al-Fudhail ibn Iyadh asema, wal khalisu, na kile kitu ambacho ni cha ikhlasi, idha kana lillahi azza wa jalla, ikiwa aliyefanya amefanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu mwenye nguvu aliyetukuka, basi hutakabaliwa. Kwa hivyo zuia, ukiambiwa kufanya kwa ikhlasi, wal khalisu idha kana lillahi azza wa jalla, ikiwa umefanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu azza wa jalla. Je, as-sawabu was-sawabu idha kana ala sunna, na kitu kuwa sawa ni kile ulichokifanya juu ya misingi ya sunna. Haya tumeyapata katika juzu ya 4 kwenye ukurasa 369 katika Tafsirul Baghawi. Tayib, innal amala, hakika amali, mahma kana qalila, namna itakayokuwa chache, namna itakavyokuwa kwa uchache kwa yule mwenye kufanya, fa innal insana yujaza bihi, hakika mwanadamu atalipwa kwa hiyo amali aliyoitenda, wa yudhaafu ajruhu alayhi, na huzidishiwa ujira wake kwake, biikhlasi niyati, kwa kuichakasania nia ikiwa ni khalisan lillahi tabaraka wa taala, kama qala alayhi salatu wassalam, kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam. Asemaje? Innaka lan tunfiqa nafaqatan, hakika yako wewe hutotoa unachokitoa, hutotoa chakula, tabtaqi biha wajha Allahi ta'ala, ikawa kutoa kwako wataka radhi za Mwenyezi Mungu aliyetukuka, watoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, illa uthbita alaiha, isipokuwa atathibitishiwa ujira kwa hiyo amali, hatta luqmata taj'aluha fi imra'atika, hata tonge unalolijalia unaloliweka kwenye mdomo wa mke wako, ikiwa ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakulipa nao. Hadithun akhrajahu al-Bukhari. Na tukikumbuka kwenye mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye hili la ikhlasi kwenye kutenda na ujitahidi kwa ikhlasi yako katika Ramadhani na kufuata kwako katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, hadithi imekuja ikituelezea kwa kuwapa maana, sio kuitaja kwa jumla hii hadithi. Yuqalu lilladhi istushhida, kutasemwa kuambiwa yule aliyekufa shahidi katika vita, ataambiwa kadhabta, umesema uongo baada ya kujieleza aliyoyafanya katika jihadi. Naambiwe walakinaka qatalta liyuqala jariun, umepigana ili upate kuambiwa nshujaa, nshupavu.
Faqad qila, hakika kushasema, kwa maana ushasifiwa. Kwa hivyo hakufanya kwa ajili ya Mungu, hapana ikhlasi hapo. Wayuqalu lilalimi, na kutasemwa ambiwe mwanachuoni, kuambiwa vile vile kadhabta, umesema uongo, baada ya kujieleza alivyolitumia lile elimu, aambiwe kadhabta walakinaka taallamta alilma liyuqala alimun, umelisoma elimu na kulifundisha tu uambiwe mwanachuoni. Kwa hivyo hukufanya kwa ikhlas. Wa qara'ta alqur'ana liyuqala huwa qari'u, pia umesoma Qur'ani kusemwe kwamba kuwa ni msomi mzuri wa Qur'ani. Basi faqad qila, kushasemwa, lilo litakalo lishasemwa. Ina maana hukufanya kwa ajili ya Mungu, ikhlasi hapo hakuna. Wayuqalu liman anfaqa, na kutasemwa kuambiwa yule aliyetoa baada ya kujieleza mali yake aliyoitumia kwa kutoa, aambiwe hivyo hivyo kadhabta, umesema uongo. Walakinaka anfaqta liyuqala huwa jawadun, umetoa ili tu kusemwe kwamba ni jawadu. Jawadu ni mtoaji, mpenda kutoa. Faqad qila, kushasemwa. Pia la maanisha kwamba hakufanya kwa ikhlas. Wote hawa waloelezwa kwenye hadithi ndefu ndefu, kwa kila mmoja kujieleza kwa kile alichopewa na Mwenyezi Mungu na kudhihirisha alivyofanya, wote waambiwe mumesema uongo, na jaza iwe ni kuburutwa na kutupwa katika moto wa Jahannam. Ikhlasi hapa ilikosekana kwa hawa ambao tumewataja. Ndugu zanguni katika imani, ikiwa hali itakuwa ni hivyo, faqad qila, kushasemwa kuambiwa hawa kwa kuwa ndivyo walivyotaka, hawakufanya kwa ikhlasi. Faqubulu a'malika kulliha, kukubaliwa amali zako zote, fi Ramadhana, katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, wa fi ghairi Ramadhana, na usiokuwa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Fasiyamu, saumu hii ambayo tuko nayo, walqiyamu, visimamo tunavyosimama, wa ihyau lailatil qadri, na kuhuisha usiku huu wenye cheo tunaotarajia, wa tilawatul qur'ani, na kusoma Qur'ani, wa ghairu dhalika min amri ddin, na yasokuwa haya na mengineyo katika mambo ya dini, yushtaratu fihi hadha al-ikhlas, kumesharutiwa humo ikhlasi hii, wa dhalika al-ihtisab, na vile vile kumesharutishwa kutuma huko, kufanya huko kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Yaqulu Allahu Ta'ala kwenye 5 Suratul Bayyina, wama umiru illa liya'budu Allaha mukhlisina lahu ddin, hawakuamrishwa ila wameamrishwa wamwabudu Mungu hali ya kumtakasia yeye dini. Waqad qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na hakika amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimshikie yeye, an siyami Ramadhana, amesema kuhusiana na saumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kasemaje? Man sama Ramadhana imanan wa ihtisaba. Na hii imanan wa ihtisaba nitawatafsiria kuliko tafsiriwa na wanavyoni. Yoyote mwenye kufunga Ramadhani kwa imani wahtisaban, na kwa ajili ya Mwenyezi Mungu kutuma thawabu zake, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, ataghufiriwa yaliyochangulia katika madhambi yake. Hadithun akhrajahu al-Bukhari. Hapa ni alivyosema Mtume an siyami Ramadhan. Waqala an qiyamin, na amesema Mtume kuhusiana na kisimamo anachosimama mtu usiku, kasema hivi: man qama ramadhana imanan wahtisaban, hivyo hivyo imanan wahtisaba, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Hadithun akhrajahu al-Bukhari. Waqala an lailatil qadri, kasema pia Mtume kuhusu Lailatul Qadr, man qama lailatal qadri imanan wahtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi.
Hadithun akhrajahu al-Bukhari wa Muslim. Hapa peleleza kitu kimoja, ndugu yangu unaofuatilia miale ya nuru njema, angalia an siyamin qala man sama ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, wa an qiyamin qala man qama ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, wa an lailatil qadri qala man qama lailatal qadri imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Ma maana imanan? Ay i'tiqadan bi anna dhalika at-taklifa haqqun, kwa kuitakidi kwamba taklifi hii ni haki, ni haki tumekalifishwa na Mungu sisi kufanya hivi. Wa maana ihtisaban ay talaban lithawab, kwa ajili ya kutaka thawabu. Na mtu kufanya jambo kwa ajili ya kutaka thawabu ni kufanya kwa ajili ya yule mwenye kutoa thawabu. Talaban lithawabi alayhi min Allah, kwa ajili ya kutaka thawabu yeye kutoka kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu ndiye anayelipa. Haya katika Fathul Bari. Maana haya yaliyoshereheshwa ni Ibn Hajar al-Asqalani kwenye volume ya 4 safha 138. Sikiliza Imamu Nawawi rahimahullah asema, ihtisaban kwenye yote matatu, man qama ramadhana imanan wa ihtisaban, man qama ramadhana imanan wa ihtisaban, wa man qama lailatal qadri. Al-Imamu Nawawi rahimahullah asema ihtisaban an yurida Allah wahdahu, ni kuntaka Mungu peke yake. Hayo anayoyafanya amfanyia Mungu peke yake kwa kutaka ujira kutoka kwake. La yaksidu ru'yatan nasi, hakusudii kuonekana na watu, wala ghaira dhalika, wala mengineyo, mimma yukhalifu al-ikhlasa, katika mambo yanayokhalifu ikhlas. Ndugu zangu, tuwe ni makini sana katika kutenda. Al-Imamu Nawawi kusema ihtisaban an yurida Allaha wahdahu la yaqsidu ru'yata nnasi wala ghaira dhalika mimma yukhalifu al-ikhlasa, Sharh an-Nawawi li Sahihi Muslim, volume ya pili safha 78. Tayib, ndugu zangu katika imani, tusikilize maneno tunayomnukuu Ibnul Jauzi rahimahullah asemaje? Undhur ya miskinu, tazama ewe maskini, idha qata'ta naharaka bil'atshi waljuu, ukachapo mchana wako kwa kiu na njaa, wa ahyaita lailaka bituli sujudi warukui, na ukauhuisha usiku wako kwa sijida ndefu na kurukuu kurefu. Innaka fima tadhunnu saimun, wewe katika unavyodhani ni kwa kuwa umefunga, kwa kuwa umeukata mtana wako kwa kiu na njaa na kuuhuisha usiku wako kwa kusujudu na kurukuu, kwa maana wewe wajidhania kwamba umefunga. Wa anta fi jahalatika jazimun, na wewe kwa upumbavu wako umekachikiwa kwamba kwa kufanya hivyo umefunga. Aina anta min atawadhui wal khudhu, maneno ya Ibn al-Jauzi, uko wapi wewe kutokamana na unyenyekevu wal khudhu? Atahsabu annaka inda Allahi min ahli siyami alfaizina fi shahri Ramadhan, hivi dhana yako wadhania kwa Mwenyezi Mungu wewe ni katika watu walofunga walofuzu katika siku za mwezi mtukufu wa Ramadhani? Kalla, maneno ya Ibn al-Jauzi, sivyo. Wallahi hatta tukhlisa nia, na hapa kwa Mwenyezi Mungu mpaka uichakase nia katika hayo unayofanya. Watujaridaha, tena uijaridi nia kwa hayo, kwa kuwa nimeipwekesha kuitenga hii nia kwa haya ninayoyafanya. Watutahira tawiyata, na utwahirishe moyo kwa unayoyatenda. Watujawidaha, na ufanye moyo mzuri. Watajtaniba al-a'mala ad-dania, na ujiweke mbali na kujiepusha na amali mbovu. Wala taridaha, wala usifike na kujikurubisha kwenye amali mbovu. Haya yako kwenye safha 315 kwenye Bustanul Waidhina li Ibn al-Faraj ibn al-Jawzi rahimahullahu ta'ala. Ndugu zangu katika imani, ikiwa hali ni hiyo, ni ikhlasi inayotakikana. Ndipo pale ikawa kila tunayoyasema humnyenyekea Mungu kwa kumuomba, Allahumma ja'al a'malana kullaha saliha, ewe Mungu zifanye amali zetu zote njema, waj'alha laka khalisa, zifanye hizi amali zote za ikhlasi kwako, kukufanyia wewe kwa ikhlasi. Wala taj'al li ahadin min alkhalqi fiha shay'an, usimjalie yoyote chochote katika makhluki kwamba tunaoyafanya ufanya kwa ajili ya watu. Subhanallah. Wa a'inna ala siyamin wa qiyami shahrina, na tupe auni na tupe msaada kwenye kufunga na kusimama kwenye mwezi wetu huu, imanan wahtisaba, kwa imani na kwa ajili ya kutuma talaban lithawabillahi azza wa jalla. Hili au haya tuliyozungumza ni kwa upande wa ikhlasuka fi Ramadhan, thumma hunaka tibauka fi Ramadhan, kisha pana kufuata kwako katika Ramadhani. Pana ikhlasi yatakiwa kwako kwenye kutenda yote yastahikiyo kutendwa katika mwezi wa Ramadhani. Pana na kufuata kwako kwenye Ramadhani, kwenye kutenda kwako hayo ambayo yatakiwa ikhlas. Mambo mawili yaliyopeana mikono. Ndugu zangu katika imani, mithla ma yushtaratu al-ikhlasu lillahi fil amal hatta yakuna maqbulan inda Allah, mfano wa kusharutishwa ikhlasi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu katika kutenda mpaka ile amali iwe imekubaliwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Si hilo tu, fakadhalika yushtaratu al-ittiba'u fi, hivyo hivyo kwa sharutishwa kufuata, likay yakuna mardhiyan inda Allah, ili unalolitenda liwe laridhiwa mbele ya Mwenyezi Mungu, iwe maqbulan biikhlasika mardhiyan bittibaika, imekubaliwa kwa ikhlasi yako, umeridhiwa kwa kufuata kwako. Fasihatu liqtidai birasuli sallallahu alayhi wasallam, kuswihi kwa kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam, idhan hiya liqahul ikhlas, kwa hivyo ndiyo maambatano ya ikhlas. Hii liqahu ni kuambatana. Hata katika Qur'ani yasema wa arsalna riyaha lawaqiha, tukatuma pepo zikawa zenye kuozesha miti, mti dume na mti jike, zile pepo zikawa ndizo zinazofanya mafungamano ya kuzaana. Sasa hapa sema kuswihi kwa kumfuata Mtume kumeambatana na ikhlasi, ndugu zanguni katika imani. Fa idha ijtamaa athmara islaha al-amali, yakikutana mawili haya huleta matunda ya kuchengea unayoyatenda, ya kuchengea matendo, wa qubulahu, na kukubaliwa, wal i'tidada bihi, na mtu kujifakhiri nayo, ama mtu kujihisabu kwa yale anayoyatenda. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema katika 110 Suratul Kahf, faman kana yarju liqaa rabbih, yoyote ambaye ana matarajio ya kukutana na Mola wake mlezi, falyamal amalan saliha, afanye amali mzuri, wala yushrik biibadati rabbih ahada, asishirikishe na yoyote kwenye ibada ya Mola wake mlezi, ama asishirikishe kwenye ibada ya Mola wake mlezi kumshirikisha na chochote. Kwa hivyo wasalahu al-amali fi ittibai hadi nabii sallallahu alaihi wasallam, kuchengea wasalahu al-amali, kuchengea kwa amali, fi ittibai hadi nabii sallallahu alaihi wasallam, kuko katika kufuata miongozo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini?
Fahuwa akmalul hadi, miongozo ya Mtume ndiyo miongozo iliyokamilika zaidi. Wa khairul hadi, na ndiyo miongozo ambayo ni bora. Na ni kweli hili lapatikana yaliyotoka kwenye kinywa chake kwenye kila khutabi zake. Qad kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu fi khutbatihi, hakika alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema katika khutba yake, inna asdaqal hadithi kitabullah, hakika maneno ya ukweli sana, ya ukweli zaidi ni maneno yaliyoko kwenye kitabu cha Mwenyezi Mungu. Ni kweli. Qul sadaqa Allah wa man asdaqu min Allahi haditha wa man asdaqu min Allahi qila inna asdaqal hadithi kitabullah. Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akiyasema katika khutba zake. Kisha akisema hivi, wa khairal hadi, na miongozo ambayo ni bora, hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ni miongozo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukitaka kuongoka na ukitaka kufanikiwa na ukitaka ukweli wa maneno, kitabu cha Mwenyezi Mungu. Ukitaka miongozo, fuata miongozo ya Mtume Muhammad. Ukitaka sharia mambo kwenye silsila aliyoifanya Mtume kwenye maneno yake, akasema wa sharral umuri muhdathatuha, na sharia mambo ambayo ni shari ni yale ya uzushi wake. Ni hadithi aliyopokea Muslim. Kwa hivyo wattiba'u nabii sallallahu alaihi wasallam, huko la kumfuata Mtume huwa kwa namna gani? Ulama wetu watuambia wattiba'u nabii sallallahu alayhi wasallam yakunu bitasdiqi khabari, kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam kuna kuwa kwa kusadikisha habari yake aliyotuelezea, kuyasadikisha. Wa ta'ati amrihi, na kutii amri yake. Ta'atuhu fima amara wa tasdiquhu fima akhbara wajtinabu ma naha anhu wa zajara. Tayib, ndiko kumfuata Mtume. Wattiba'u nabii sallallahu alayhi wasallam yakunu bitasdiqi khabarihi, kuna kuwa kwa kusadikisha habari yake anayoieleza. Wa ta'ati amrihi, na kutii amri yake anayoamrisha. Wajtinabi nahyihi wa zajrihi, na kujiepusha na katazo lake na kukemea kwake. Na hilo lapatikana kwenye wapi na wapi na wapi, si kwa upande mmoja. Wadhalika fil i'tiqadi, hilo lipatikane katika kuitakidi kwako, wal ibadati, na kwenye kuabudu kwako, wal muamala, na kwenye muamala, wasuluki, na kwenye tabia, wasidqu niyati, na ukweli wa nia, fi ittibai rasuli sallallahu alaihi wasallam, katika kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukweli wa nia katika kumfuata Mtume mujibun li mahabbati llahi ta'ala, huwajibisha mapenzi ya Mungu aliyetukuka, wa maghfiratihi subhana, na maghfira yake Mwenyezi Mungu aliyetakasika. Kwa hivyo kumfuata Mtume si kumfuata kwa maneno yako mengi tu, kwa kutoa picha kwamba kuwa wanchechea Mtume. Kumfuata Mtume mpaka kwenye suluki zako, kwa sababu hapa asema wadhalika fil i'tiqadi wal ibadati wal muamalati wasuluki. Na sidqu niyati fi ittibai rasul sallallahu alayhi wasallam mujibun li mahabbati llahi ta'ala wa maghfiratihi subhanahu. Kwa hivyo wa fi Ramadhana, na katika mwezi wa Ramadhani, anta mad'uun lilbarhanati ala mahabbatika lirasuli sallallahu alayhi wasallam, wewe ni mwenye kulinganiwa, ni mwenye kuitwa ulete burhani, ulete huja juu ya mapenzi yako ya kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwenye jambo gani? Bihusni ittibaika lahu, kwa uzuri wa kumfuata yeye. Litasuma kama yasumu, ili ufunge kama alivyofunga. Watusallia kama yusalli, na uswali kama alivyoswali. Qul in kuntum tuhibbuna Allah, sema Muhammad kuambia, ikiwa mwampenda Allah, fattabi'uni, basi niandameni mimi, yani yeye Mtume. Yuhibbukumullah, Mungu atawapenda. Wa yaghfir lakum dhunubakum, na atawasamehe dhambi zenu.
Wallahu ghafurur rahim, na Mwenyezi Mungu ni mwingi wa maghfira, na Mwenyezi Mungu ni rahimu. Ni aya 31 katika suratu Al-Imran. Ndugu zanguni katika imani, huko ndiko kumfuata Mtume alivyofanya katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Walirasuli sallallahu alaihi wasallam hadyun kamilu, Mtume sallallahu alaihi wasallam ana miongozo kamili fi shahri siyami, katika huu mwezi wa saumu. Faltakun min almuhtadina bihi almuttabi'ina lahu, kuwa ni katika wenye kuongoka kwa hiyo miongozo yake, mwenye kumfuata yeye katika hii Ramadhani, kuwa hivyo. Falhidayatu fi ittibaihi alayhi salatu wassalam, hidaya ya mtu siku zote iko katika kumwandama Mtume sallallahu alaihi wasallam. 158 Al-A'raf, Mwenyezi Mungu asema wattabi'uhu la'allakum tahtadun, mfuateni ili mupate kuongoka. Ndugu zangu katika imani, tumnase tu kidogo kwenye kuona picha tunaoipata kwake katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, ili litakun minal muhtadina bihi walmuttabi'ina lahu. Limadha? Lianna alhidayata fi ittibaihi alayhi salatu wassalam. Qala ta'ala wattabi'uhu la'allakum tahtadun. Kana min hadi sallam fi shahr Ramadan, ilikuwa katika miongozo yake hadi nabawi sharif katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, al-iktharu min anwa'i al-ibadati, ni kukithirisha sampuli nyingi za ibada. Min as-sadaqati, kutokamana na sadaka, wal ihsani, kufanya ihsani, wa tilawati alqur'ani, na kuisoma Qur'ani, wassalati wadhikri, na swala na kumtaja Mungu, wal i'tikaf. Kana min hadihi sallallahu alaihi wasallam. Wa min hadihi an yakhussa ramadhana, na katika miongozo yake Mtume ni kule kuihusisha Ramadhani min alijtihadi, kutokamana na kujitahidi, ma la yakhussa ghairahu min ash-shuhur, kwa ambapo hahusishi miezi mingine kati miezi. Kana min hadihi, ilikuwa katika miongozo yake. Wa kana min hadihi yuajilu alfitra, alikuwa katika miongozo yake hufanya haraka kufungua saumu wakati inapohakikika kutwa kwa jua. Wayahuthu ala suhur, wa kana min hadihi ni kuhimiza kula daku, kwa maana kufanya haraka kufungua saumu. Kwa lugha nyepesi sisi tumesema kufungua mwadhini, husema hivyo, hamna shida hapa, wala tusijikutofautiana. Mtu ajasema kufungua saumu ama kufungua mwadhini. Tuangalie nini, tuangalie lile ambalo litakuwa lina umuhimu ya unene nene, tuwape faida watu, si kwa hayo mazoea haya, wala si mazoea yanayoharibu au kutia doa chochote katika saumu zetu. Ukisema we mbona mpaka sasa hujafungua mwadhini, kumeadhiniwa, fungua mwadhini, hujua tu kwamba kwa kufungua saumu kwa kula, kwa kuwa kumeadhiniwa. Tayib, wayahuthu ala suhuri, alikuwa akihimiza sana hili la daku kwa sababu lina baraka, na tena ndio tofauti ya saumu yetu na saumu ya watu waliopita. Pale Mwenyezi Mungu alipoleta nidaa yake kwa wenye imani, aliposema ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum, mumefaradhishiwa saumu kama walivyofaradhishiwa waliokuwa kabla yenu. Ina maana wakifunga tunavyofunga. Tofauti iliyobaini ni kuwa sisi tumesunishiwa hili la daku, wao walikuwa hawalidaku. Pia kana min hadihi, ilikuwa ni katika miongozo yake an yuakhira suhura, kuchelewesha hili la daku. Tena wayuraghiba fi ta'khirihi, akitia raghaba, akitia mkazo katika kuichelewesha. Wa kana min hadihi sallallahu alaihi wasallam an yuftira bitamri, na ilikuwa katika miongozo yake kufungua saumu kwa tende. Kwa hivyo wa khaira alhadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, fa in lam yajid fa ala almai, akikosa alikuwa akifungua kwa maji. Ukikosa kote hako ni kuchiania tu ya kutoka kwenye saumu. Kana min hadihi sallallahu alaihi wasallam. Wa kana min hadihi aidan Yajitahidu fi duai, akijitahidi sana katika dua, kwa sababu ni shahru dua na tuna mengi tu yatakao kwa Mola wetu. Ndugu zanguni katika imani. Watadarrui, na alikuwa mnyenyekevu sana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ni mnyenyekevu kwenye nyezi zote, lakini kwenye huu mwezi nziada kwa sharafu iliyoko kupitia kwa huu mwezi, na wewe uwe hivyo. Na alikuwa na raghba na Allah tabaraka wa taala. Wa kana yastaku wa huwa saim, kana min hadi sallallahu alaihi wasallam, anapiga mswaki hali ya kuwa yeye anafunga. Hata maneno mengi waambie kwamba kwa sijui jua likipinduka, sijui kwenye masaa kadhaa, sijui usipige mswaki. Mswaki ulivyothubutu Mtume ataka kila wakati mtu apige mswaki. Laula an ashuqa ala ummati la amartuhum bisiwaki inda kulli sala. Kwa hivyo ni sunna kupiga mswaki kila wakati. Kwa hivyo kana min hadihi sallallahu alaihi wasallam wa huwa saimun, na hapo hapo akawa anapiga mswaki. Ndugu zangu katika imani, na ilikuwa ni katika miongozo yake, kana yasubbu almaa ala ra'sihi fi siyami, alikuwa akimimina maji kwenye kichwa chake kwenye saumu yake, amefunga na akijimimia na ya maji kwenye kichwa chake. Tena angalia hapa, tukaelezewa na ashabul fadila alulama, kutokamana na kiu, kutokamana na joto lingi, kiu, joto, basi akaenda akijifanyia uburuda kwa kujimagia maji kwenye kichwa chake. Na isitoshe ilikuwa ni katika miongozo yake katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, kana yatamadmadhu, akisukutua, wayastanshiqu, na akipandisha maji kwenye pua, wa huwa saimun, lakini tu duna almubalaghati fil istinshaq, bila kwenda mno kupeleka mno katika kufanya hiyo istinshaq ili sivuje na kuharibu saumu. Hadha kana min hadihi alayhi salatu wa tamu taslim. Wa kana la yada'u qiyama al-layli hadaran wala safara. Wa kana min hadihi sallam, hakuwata kisimamo cha usiku akiwa mjini hata akiwa safarini. Tena haya ambayo nimeeleza na kuwanukuu kwa vitabu vya wanavyuoni wetu waheshimiwa ni machache kwenye mengi. Nikakusudia haya niliyoyapata na niliyoyaona, na tuko katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, tujue ya kuwa itazame ikhlasi yako kwenye ulitendalo na utazame kufuata kwako kwa hilo unalolitenda, na kioo chetu kwenye ibadati na kwenye mambo yote ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa hivi, mbwa kutakiwa uwe hivi kwenye masiku tulionao. Ndugu zangu katika imani, ikiwa hali ya Mtume ilikuwa ni hii, faghtanim akhil karim, ghanimika ndugu yangu mkarimu, ghanimika ndugu yangu mtukufu, kula auqati shahrika, nyakati zako zote za mwezi wako huu. Si mwezi wa mtu kupoteza wakati. Kama tulikuwa hatufahamu hata sisi kwenye kule kughafilika kwingi kwetu, basi mbwakuwata kughafilika kwenye vipindi tulivyo navyo, ndugu zanguni katika imani. Bal kulla saati umrika, bali masaa yako yote katika umri wako wote, masaa yako yote kwenye safari ya maisha yako, fi ithbati mahabbatika lillahi, katika kuthibitisha mapenzi yako ya kumpenda Allah kwenye lipi? Bittibaika hadi ya Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kwa kufuata kwako miongozo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-ikhlasu amrun muhimun jiddan wal-ittiba'u amrun muhimun jidda. Mawili haya yakipatikana, basi ndiyo amali yako kukubaliwa na ndiko kupewa ujira kwa lile ulilolitenda, na kujitahidi kufanya, jitahidi kwa shindikizo la maombi ya kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndipo kila tunaposema kwenye vikao vyetu hivi vya miale ya nuru njema katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, Tukinyenyekea na kumwomba Mwenyezi Mungu, kumwambia Allahumma rzuqna hubbaka, ewe Mola turuzuku mapenzi yako. Manake ukiruzukiwa mapenzi ya kumpenda Mungu, unayempenda utamfanyia kila linalompendeza, na kila ukifanya linalompendeza atakupenda, atakuridhia kwa ulilolitenda. Akikuridhia basi nilta, umenali fi dunia, kwa saada ya dunia na akhira. Allahumma rzuqna hubbaka, ewe Mola turuzuku mapenzi yako, tusimpende mwingine zaidi kuliko kukupenda wewe, ili tufanye kwa ajili yako, utupende kwa tuliokufanyia. Wa hubba man yuhibbuka, turuzuku mapenzi ya kila mwenye kukupenda wewe, kila ambaye akupenda wewe kihakika, turuzuku na sisi tukupende kama anavyokupenda. Wa hubba al-amali alladhi yuqarribuna ila hubbika, na kupenda amali ya kutukurubisha wewe sisi kwenye mapenzi yako, turuzuku Mungu. Waj'al ittiba'ana lirasulika, tufanye tujalie sisi kufuata kwetu kumfuata mtume wako, dalila sidqin ala hubbika, ndio dalili ya ukweli wa kukupenda wewe. Haya ni maombi tunayafanya, na umetuambia katika Qur'ani tukufu, ud'uni astajib lakum, niombeni na mimi nitawajibu. Tunakuomba tukitarajia majibu, na tunayaqini bila shaka ya kuwa hakuombi mwenye kukuomba kwa ikhlasi na masharti yatakiwao kwenye maombi, isipokuwa humregeshi mwenye kuomba, humpa analolitaka na kumkadiria yale aliyokuomba, kwa kule kuichakasa nia yake wako na kumfanyia yale ambayo yeye amekuomba na ukamridhia. Na tuko katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, tunakuomba Ilahi ututakabalie, ndugu yangu katika imani, na kuacha hapa kwenye kikao chetu cha tano, kwenye miale ya nuru njema, itazame ikhlasi yako katika kufunga na utazame kuandama kwako kwenye hilo hilo la kufunga. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.